Mama, na ninafurahi sana kufikia siku yetu ya tarehe 8 mwezi wa 3, na kama mwanamke nimefurahi sana kupata hii t-shirt kuonyesha mwanamke sio kukuwa mwanamume tu, hata wanawake tunaweza.
Hii siku ya wanawake kwa kampuni ya Vivo ni sehemu mojawapo ya mikakati iliyoko kwa namna gani wanawake wanaweza kushiriki katika biashara na kuonyesha uwezo wao katika kazi. Vivo Energy ina mipango mbalimbali inayoweza kuwa upskill wanawake kwa kuwapatia training mbalimbali, pia kuwaweka katika nafasi mbalimbali ambazo wao wenyewe wanaweza kuwa trained kwenye kazi ili kuweza kufikia malengo yao in terms of career, lakini pia kuwa upskilled katika kazi. So ni sehemu kubwa ya kampuni. Ukifika kwenye masuala ya wanawake, kuna mipango mikakati, ndio maana unaona kuna wave, we have a wave tag, ile inamaanisha Women at Vivo Energy. Ni kwamba ni mpango mkakati kabisa uliowekwa kwa namna gani ambavyo kampuni inaweza kuempower wanawake kwa kuwapatia ujuzi, pia kuwafundisha namna ya kujitambua katika kazi zao mbalimbali. Sisi tuna wanawake mainjinia ambao wako kwenye operations ambazo ni sehemu ambazo huko nyuma zilikuwa zinaonekana kama ni sehemu ni kazi za wanaume, lakini sasa hivi na namna ambavyo wanawake wanafundishwa jinsi gani wanaweza wakaonyesha ujuzi wao sehemu yoyote wanayokuwa, basi unakuta hata sehemu zile ambazo zilikuwa zinaonekana ni sehemu za wanaume tu ambazo wanafanya kazi, wanawake sasa wameweza kufanya kazi na wanaweza kufanya kazi pia kwa kupewa uwezo, kuwezeshwa, kujitambua, kujua namna ya kuweza kusimama kwenye kazi zao, lakini pia kuwezeshwa namna ya kuweza kubalance kazi za ofisi, pia kuweza kubalance majukumu yao wanapokuwa nyumbani. Kama mnavyoelewa, mwanamke ni multitask, ana kazi, ana wajibu nyumbani, ana wajibu kazini, ni lazima aweze kubalance. Kwa hiyo wanawake wa Vivo tunapewa hiyo fursa pia ya kuwa trained namna gani tunaweza tuka balance hizi majukumu zetu sisi kama wanawake.
Kwa kweli ukijua huu mwezi ni mwezi gani utajua nini kinaendelea. Labda niseme tu mwezi huu ni mwezi wa wanawake na sisi Vivo tunashiriki kitofauti. Nikisema tu Vivo Energy tuna run Tanzania kwa brandi mbili ambazo ni Engen pamoja na Shell. Na ndio maana leo tuko hapa Engen. Siku nyingine utaona naongelea Shell, siku nyingine utaona naongelea Engen. Kwa hiyo kama Vivo tunawaambia wanawake waweze kufika kituo cha Engen. Kwa sababu gani? Kituo cha Engen kimefunguliwa tena rasmi. Najua wengi watakuwa wanajua kwa nini kimefunguliwa tena rasmi. Na kwa sababu kimefunguliwa tena rasmi, tunawakaribisha wateja wote. Na wiki hii wanawake zaidi tunawakaribisha. Wakija wana spin the wheel, wanaweza kupata zawadi kemkem. Zawadi kemkem namaanisha nini? Wanasema zawadi kemkem au zawadi moto moto. Inamaanisha uki spin the wheel, najua watu wengi wako kwenye mfungo, lakini unaweza kupata vocha yako. Baadaye unakuja Panaroti. Kama kawaida yetu tuna partner na brand za kimataifa. Kuna sehemu nyingine nilisema Psycho K, lakini sasa hivi utaangalia pale nyuma yangu utaona kuna Panarotis. Ukiangalia brand kama Panarotis, hatuwaletei wa Tanzania brand ndogo ndogo, tunawaletea vitu ambavyo vinaendana na brand yetu. Na sisi siku zote tunasema mteja kwetu ni namba moja. To us, customer is number one. Na ndio maana wiki hii mwanamke akija Engen akinunua mafuta kuanzia 25,000 anaweza kuspin the wheel, atapata t-shirt, atapata vocha ya Panaroti na atapata zawadi nyingine kemkem.
Kwa majina naitwa Akbar Nassor, ni meneja vituo kutoka kampuni ya Engen, au retail manager, na hapa leo tuna furaha kujumuika na wanajamii wote katika kusherehekea wiki ya wanawake na pia kuutambua mchango wa wanawake katika makazini mwetu, katika jamii zetu, na pia kuelewa mchango wao na benefits zao katika kila siku katika masuala ya kijamii. Na pia leo tuko hapa katika kituo cha Engen Mikocheni. Engen pia leo tunapenda kutumia nafasi hii kuwakaribisha katika kituo chetu ambacho tumekifungua cha Mikocheni. Kuna huduma mbalimbali ambazo tunazitoa katika kituo chetu. Kama unavyoona kuna supermarket, kuna shop, Kuna restaurant ambapo unaweza ukapata pizza, Paranotis Pizza, najua watu wengi mnapenda pizza. Na pia kuna huduma ya mafuta kama unavyoona, na pia tunaonesha support yetu kwa wanawake kwa kujumuika nao hapa kituoni na pia katika promotion mbalimbali ambapo wanawake wanaweza kujipatia nafasi wakijaza mafuta 25,000 kwenda juu wanaweza kupata nafasi ya kushinda zawadi tofauti kama t-shirt, kama vocha ya pizza kama unavyoona na zawadi nyingine mbalimbali. Ndio, naam. Sasa na labda kumalizia, napenda niwahakikishie wanawake na Watanzania wote kwamba ukiwa katika kituo cha Engen na kuhakikishia vitu vitatu: uhakika wa ubora, uhakika wa huduma na uhakika wa ujazo wa mafuta ambayo umealipia. Kwa hiyo nawakaribisha sana na asanteni sana. With us you are number one. Asanteni. Yes. Pamoja. Hapo fresh.
Mwambia nini mwanamke yeyote ambaye
Theme ya mwaka huu inasema accelerate the speed to ile queen. Wanachokifanya Engen ni ngoja nipokee nani yangu kwanza, kuonyesha kwamba I'm going to get my pizza. Okay, so wanachokifanya Engen ni kuwa inspire wanawake kushinda, kusogea mbele, yani kufanya hatua moja zaidi. Kila hatua ina count. Kwa hiyo yeah, kama hivyo mi nimepiga hatua, nimepata pizza yangu. Yeah.
Asante.
Asante.
Karibu.
Asante sana. Asante.